Msanii kutoka lebo ya The Morning Star Bukavu, Mr Rich Stimela amemshutumu msanii MD Boy African Killer kuweza kuwaibia wimbo wao uitwao Zawadi. Kupitia mahojiano na kipindi chetu cha Planet Kivu kinachoruka kupitia ISDR FM, Rich Stimela amesema kwamba waliwahi kumshirikisha MD Boy kwenye wimbo mmoja wao uitwao Zawadi, lakini wimbo huo haukutoka rasmi sababu ya kutokuelewana. Yaani kulikuwa hakuna maelewano baina ya wasanii wa lebo ya Morning Star kina Rich pamoja na MD Boy, walikuwa waelewani, basi wakaacha ule wimbo studio. Lakini cha ajabu ni kwamba wamedai kuja kushtuka, MD Boy ameamua kuimba wimbo ule Zawadi, yeye pamoja na dada mmoja ambaye inadaiwa kwamba ni msanii wake, na wala MD Boy hakuomba ruhusa kwa jamaa hao kina Rich Stimela na lebo yake ya The Morning Star, sababu wimbo ni wao na wimbo sio wa MD Boy. Hii ni kwa mjibu wa jamaa ambaye anaitwa Rich ambaye tumezungumza naye hapa bila shaka. Kwa hiyo wamemshutumu MD Boy kama amewaibia wimbo wao. Sasa nini kimetokea? Hebu msikilize hapa Mr Rich, lakini pia tutamsikiliza MD Boy ambaye tumempigia simu ili kwamba aliweke sawa hili swala. Sasa kuna mengi yametokea, msikilizaji na mtazamaji, na kuomba wewe jipatie time ya kusikiliza interview ambayo tumefanya naye. Lakini kabla yote, kwanza na kuomba usubscribe, ulike na kucomment, lakini pia uweze kushare na watu wengine ili kwamba wewe wa kwanza au muwe wa kwanza kuweza kupata update zote kutoka Planet Kivu ambayo inaruka kupitia ISDR FM. Mimi naitwaga Rockly Rockfire, mtoto mwamini, mtoto wa Matanti. Hebu anasikiliza interview.
Sababu huenda Sio pesa, afadhali hata ingekuwa pesa.
Pesa eh? Kazi zenu alizichelewesha.
No, tulikuwa na collab na mtu ambaye anamsimamia afu wakafanya unyama fulani, Hatukupenda.
Amkupenda. Okay. Hebu hiyo tuifunike au tuichambue tu watu wasikie.
Mimi naweza nikachambua, mimi sina mbaya.
Okay.
Tulipanga mpango wa kufanya kazi na MD Boy, ya ilikuwa ni brother, tunakutana na sana mara nyingi studio kwa Bush Boy.
Yeah.
Alikuwa hana baya, tukasikilizana, okay, mtafanyaje? Unajua na mimi muda wangu inabidi niutumie, ila najua naingiza kitu gani.
Yeah.
Ya tukamata mpango tunasaidianaje. Afu siku ya kurekodi tukakutana studio, tukafanya wimbo ambayo sasa hivi ni surprise, nitakusurprise, ambao idea, beats, vyote melody tulitengeneza sisi, ila sasa hizi MD Boy ameshatoa huyo wimbo mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, okay. Ngoja hebu tubaki tuzame hapo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Sijui kama ilikuwa njama kweli. Wimbo tulikamata mpango, tukaingia studio, tukarekodi wimbo.
Yeah.
Na tuliporekodi wimbo tulikuwa wote watatu studio, wimbo ukakamilika sawa kweli. Baadaye tukasubiri mix.
Yeah.
Siku ya mix ikaanza mivurugo, ilianza kwanza siku ya kutoa wimbo.
Mhm.
Oh, inabidi muongeze hela, msanii akuridhika.
Okay.
Akuridhikaje sasa?
Mmemlipa MD Boy.
Tumemlipa, sijui kama ilikuwa kumlipa, sisi tulienda kimsaada, ila siku ya kwenda kuchukua wimbo tulielewa kumbe hao watu walikuwa wanalipisha hela.
Nyinyi mjua kama ni kwamba rafiki yetu na nini, tunakupea tu hela za chai na nini, transport hivyo eh?
Yeah. Ilikuwa mawazo yetu hiyo.
Sasa kama hivyo ina maana wako na sheria sababu wao amkuenezea hela kwa mjibu wa Bush Boy.
Sio kusema tukueleza hela, maana hatukupatana monta fulani hivi. Yeah. Tulisema wimbo ni wimbo mzuri, aliposikia akakubali.
Ni wimbo gani?
Inaitwa Zawadi.
Zawadi.
Ambao sasa hivi anafanya na mwanamke mmoja hivi.
Okay, yani yule ni wimbo wenu.
Yaani wimbo wetu, naweza nikakupigia hapa kipindi tuna record naye na video nazo hapo kwenye simu.
Uko nazo kwenye simu?
Yeah, kipindi tuko studio na MD Boy tuna record Zawadi.
Unaweza kutia ile simu yako pale ku micro tu.
Yeah.
Hebu itafute utie pale ku micro kwa sababu tusikie hata extra kidogo kwamba ni ile ile au inakuwaje.
Ndio.
Anaitafuta msikilizaji wimbo ambao ilitakiwa wafanye na MD Boy na wakarekodi, lakini kukatoka sintofahamu na moja kwa moja wakaja kufanya nini, wakakorogana. MD Boy akatoa wimbo mwenyewe akiwa na mwanamke. Sasa hivi Okay, hebu ngoja DJ shusha volume yote ya muziki.
Nafikiri ndio hii.
Twende. Okay, tunaisubiria kidogo.
Hapa tulikuwa studio hapa.
Okay.
Hapo ni mimi naingiza voice yangu. So natafuta ingine kipande hapa na record Zawadi.
Okay.
Nakuita baby.
Hapa tu watu wana record hapa, Bush Boy yeye mwenyewe hapo, niko naingiza voice kwenye wimbo wa Zawadi hapa.
My Zawadi.
Hapa tulikuwa tayari tuna record.
Hiyo beat hiyo sio kama unaelewa Zawadi.
Yeah.
Hapo tulikuwa tunarekodi.
Sasa ngoja.
Yeah.
Tumeshakupata na nimesikia rhythm na watu wameshasikia.
Yeah.
Kama hamna produit fini ambayo mko nayo kwenye simu ambayo ilikuwa ishakuwa mix na nini na nini ambayo mlimba na MD Boy.
Inabidi nitafute kweli kama itakuwa.
Meiko lakini.
Ndio iko, tuko na audio.
Ngoja kwa nini sasa nanyi msiachii?
Tuache wimbo. Kwanza ilikuwa ni kama wanatupiana vinywa ambayo si kuongea hatuwezi kweli.
Hamwezi.
Ilifikia kipindi tunaanza, maana tuna group yetu ya WhatsApp.
Yeah.
Akatuma lien yake kipindi na post hiyo wimbo video yake na huyo ambaye anatumika na huyo mwanamke. Sasa alipoposti humo ndani, mimi kanikera kweli.
Okay.
Kanikera na nikamfuata inbox nikamwambia bro, wewe unajivunia wimbo ambao mimi nimeandika.
Ukashangaa. Wow.
Naandika na ndugu yangu wimbo na idea kila kitu, na ulikuja tu kuweka kavesi kako na tukasaidiana saidiana vitu fulani hivi, afu unakuja wimbo unauposti kweli kama remix fulani, afu wao waandike remix wimbo wako official kweli.
Okay, nyinyi kama wasanii hivi mmemchukulia hatua yoyote? Umechukua hatua yoyote kwamba mfuatilie kiserikali au kifamilia au kishikaji? Hatua gani umeichukua?
Si tulipogundua hiyo kitu kweli, mpango huo tulikuwa tunao kusema tuwafuatilie tujue kwa nini wamefanya hivyo na lengo lao lilikuwa ni lengo gani.
Yeah.
Maana kuna watu wengine tu hawapendi maendeleo ya watu. Huo wimbo ulikuwa wimbo mzuri.
Yeah.
Wewe ungetoka na sisi ungetufikisha sehemu fulani hivi. Afu yeye ndo akawa kama anajipendelea hivi.
Okay.
But tulipoongea sana tukaeleweshana, tukasema bro acha hiyo ipite. Kazi ni zingi afu tunaandika ka wimbo nyingi. Kuandika wimbo ni kama tumejaliwa neema ya kuwa na kipaji cha kuandika wimbo. Tunaandika wimbo every time. So tukamsema wacha atoe hiyo wimbo.
Yeah.
Ila alipokuja kutusumbua kwenye mitandao ndio nilisikia hasira.
Amesumbua pia kwenye mitandao eh?
Yeah. Na nilipomwambia kama nampatia karemarke fulani hivi, akawa kama anadharau, afu hana sheria yoyote.
Ameandika nini? Yeah. Hivi yani ina maana kwamba wewe na MD Boy ama nyinyi na MD Boy sasa hivi hamzungumzi vizuri.
Sasa hivi kweli tuzungumze vizuri.
Da. Hii hatari sana.
Tumemwachia wimbo, sijui kama ndio ana roho yake mbaya. Sisi hatuna neno naye kweli. Akitutaka tuko tayari tukumtafuta, kama atatupokea basi hatuna tatizo.
Yeah. Sasa kama akija anasema turudie wimbo, mtakuwa tayari kufanya hivyo?
Turudie wimbo hiyo.
Ama turudie nyimbo nyingine tu basi, ambayo tutunge nyimbo nyingine kwamba for peace, kwamba ebane kishikaji tuko vizuri. Mnaweza kurudia, mnaweza kufanya nyimbo nyingine?
Ndio inafatana na gisi yeye atakuja.
Yaani mko tayari bado mna ile shauku, hamu ya kufanya naye nyimbo?
Hamu kwanza hiyo hapana.
Isharuka. Hamu isharuka.
Hamu isharuka na naweza nikasema pia MD Boy tulifanya naye wimbo maana alikuwa anaonekana, alikuwa na afishe sura moja ya mzuri. Sasa tunakutana ku studio.
Aha.
Maana kuna msanii ambaye tushawahi kufanya nyimbo naye, sijui watu simple huwa wengi hawapandi sana.
Yeah.
Ila Bukavu kuna watu ambao wako sawa kabisa, wako fresh. MD Boy tulianza kuzungumza naye, alikuwa na hiyo kipindi alikuwa anasafiri kwenda kufanya kama show yake wapi, tukazungumza kwenye simu, Bushiboy akimuelewesha wasanii wana project fulani beats hii, afu na akasema sawa haina shida tutatumika.
Yeah.
Alipokuja sasa ndio complicated zilianza, maana tulianza kutumikia kazi kabla yeye hajafika.
Yeah. Okay. Sasa mimi ulivyokuwa uliniambia ulisema titre wimbo unaitwa Zawadi, si ndio eh?
Yeah.
Na juzi kati nimekutana na MD Boy amenipatia kama nyimbo zake kama zote hivyo eh. Sasa mimi naingia mresheresha nyimbo zake. Nakutana na hii nyimbo hapa, hebu isikie.
African Killer.
Wimbo unaitwa Zawadi, sikia eh.
MD Boy, Mr. Yeti Dragon.
Push it boy, push it boy.
Nipo kama ndege umenivunja bawa, mimi kuruka siwe.
Huyo ni MD Boy, ngoja nirushe kidogo.
Katoto ni kadisi disi, kazuri sana. Katoto ni kapisi nice.
Tena mimi narusha, huyo ni mmoja wenu eh, au wewe au mwenzako.
Naona miujiza navonenepa kwa utamu wa penzi. Weni zawadi Zawadi ya Mwenyezi nalifahiri na nibariki penzi, ufanye kusudi kuumiza washenzi, si hawatupendi.
Utaweza? Utaweza?
I gonna fight and kill somebody wanaojaribu kututenga my darling, ukisikia nimepotea follow.
Okay, sasa swali linakuja hapa, mimi sielewi kwamba nyimbo ambayo uliimba na MD Boy alafu mkakorogana wimbo haikutoka, lakini iko dosia ya nyimbo za MD Boy, wakati nyimbo unasema ilikuwa ni yenu.
Yeah. Na mimi hapa sielewi. Yeah. Yeah.
Na hapa wanaandika MD Boy featuring The Morning Star, wimbo unaitwa Zawadi.
Hapo sasa.
Hii unaweza kuniexplikia ni aje bro?
Mimi kwanza nakuwa surprise na nakuta hiyo wimbo hapa kwanza.
Ulikuwa hujui na wewe? Maana sasa tunaambia Zawadi, nikasema tu ngoja nitante tu nitafute mdosia ya MD Boy nyimbo Zawadi, nakutana na hiyo.
Hiyo wimbo
Sio ile ambayo aliimba na ule dada, sababu nasema ameimba tena hii Rich Man na dada.
hiyo Rhythms. Yeah, na ndio ametoa video ya hiyo Rhythms, sasa ndo video yao iko YouTube. Mimi naweza nikasema hivi.
Yeah.
Anaitiliza hiyo terme moja ambayo aliwahi kutumia kipindi cha kifo ya Brother Supanei, rest in peace, kwamba wasanii ni wachimbi kweli.
Yeah. Yaani inamrudia mwenyewe kwamba yeye ni mchimbi, unamaanisha?
Ni mchimbi kweli. Maana kwanza saizi nikimwandikia sidhani kama anaweza kanijibia. Ila wimbo ameipana redioni.
Kweli eh?
Wewe leo uchimbi hapo.
Hivi naweza kukupigia simu hapa?
Mimi sina baya.
Ngoja tuone kama yuko online.
Yeah.
Kwa dakika chache zinabakia hapa. MD Boy ameshakuwa online. Mambo vipi bro?
Fresh sana kabisa.
Uko poa?
Uko fresh.
Eh bwana, ni Rockly hapa anazungumza bwana.
Mzee wangu nimeshasikia sauti na kuelewa.
Yeah, unajua nini? Sema sorry na kusurprise. Hapo uko live kwenye radio, uko live kwenye kipindi bro.
Yeah. Kabisa na kusoma kabisa na kusoma.
Sasa bwana MD Boy, kuna swali hapa. Unawafahamu vijana wa The Morning Star Label?
Wa wapi hao?
Kuna vijana fulani wawili, mmoja anaitwa Rich, mwingine anaitwa Damas, wanaimba kwenye kundi la The Morning Star Label.
Ni wa Bukavu ni wa wapi?
Ah, bro, hauwajui kweli?
Siwafahamu hata kwanza hizo jina sijawahi kuzisikia hata. Wanacheza mpira.
Ola, sasa MD, kuna wimbo hapa nao hapa studioni unaitwa Zawadi. Nimeona kunaandikwa MD Boy featuring The Morning Star. Huo wimbo unaujua?
Wimbo gani? Pengine waliweka nani voices zao kwenye song yangu, na kama walifanya hivyo yamaanisha nitawafundisha.
Hatari kweli.
MD Boy, sasa ngoja kwanza. Alafu mtu ambaye ameitumika ni Bush Boy. Bush Boy haumjui pia?
Bush Boy ni producer wangu ambaye sijui niseme aje. Kwanza ndugu, sio hata producer ndio nasemaga mimi.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Tuwe brief sababu niko na jamaa pa studio, tumejikuta tumezungumzia ile swala kidogo. Wamesema kwamba hawajapenda, hawajafurahishwa kidogo na kuachana kwenu, kwamba hamkuelewana licha kuwa ni wanaume, wao wamechukulia poa na wangetaka tu labda muwe poa, licha kuwa wimbo Zawadi umeimba na mwanamke mwingine wakati idea ilikuwa ni wao. Ni wimbo ambao wataka wakushirikisha.
Sio mwanamke mwingine, mwanamke ambaye nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa Zawadi ni mtu ambaye anatumika kwenye lebo yangu. Unaona? Na Zawadi ni nyimbo yangu mimi, sio mtu. Kama kuna mtu ambaye ameshafanya kuwa yake, yamaanisha yeye itabidi niulize kwenye studio kama wamemrekodi mwingine mtu kwenye wimbo wangu.
Hivi uko tayari tufanye kipindi hivi kwa msaa watu wakusikie vizuri?
Mimi sina kesi hata.
Sasa lakini ngoja kwanza. Wimbo composition wimbo Zawadi ni wewe ndio umecompose au ni ule dem au ni Morning Star?
Mie ndo nimecompose. Kwanza hiyo jina ambalo ananitajia sijui. Najua nyimbo Zawadi ipo ya watu wawili, Christian na MD Boy, na Christian mwenyewe ni wa kwangu.
Sasa hizo sauti za Morning Star zimejikuta aje kwenye wimbo Zawadi ambao nimeona iko kumdosia kwako?
Ndio nakwambia hivi, wimbo niliufanyia kwa Bush Boy, niliufanyia kwa Bush Boy.
Yeah.
Sasa kwa Bush Boy mwenyewe wanaweza kalipa studio, wanaweka nao vocal zao kwenye nyimbo yangu bila mimi kujua. Pengine nitaulizia kwanza kwenye studio kama ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo nimtafute pia Bush Boy.
Eh?
Nimtafute pia Bush Boy nimuulize ilikuwaje mpaka sauti za jamaa ziko kwenye wimbo wa Zawadi.
Hivyo hivyo, lakini umuulize kwanza mimi hao jamaa siwajui hata kwanza bana.
Sijui hivi naweza nikaingilia hiyo mazungumzo.
Yeah. Sijui kama anamsikia, aseme pima kwanza kuongea, sijui atakusikia nafikiri. Okay. Niko naye hapa anataka kuzungumza na wewe. Hebu msikilize kwanza.
Mimi kwanza sijui, sorry bro kwa kuingilia. Sasa wewe unakataa kuhusu wimbo Zawadi. Unafikiria watu watakusikiaje? Zawadi ambayo tumerekodi na wewe. Kwanza nina picha zako hapa na mfano na wewe tuko studio, tunarekodi ka video, tunacheza Zawadi sote, mimi ninazo hapa kwenye simu yangu. Sasa wewe aibu yako umeitia wapi bro?
Fanya challenge ya nyimbo hata ya Ferre Gola mnaweza kuifanyia challenge. Projet ni yenyewe watu wanaona, basi wote wanaona kama audio iko ku YouTube na mapatia yenyewe tulilancer au ya wengine.
Yeah.
Mimi sijui kama nitatumika na mtu mwenyewe natumika naye nyimbo yake anapaswa kuwa ku YouTube watu wanaiona.
Kwa njia hiyo toboi bro.
Yenyewe ya kwa ku YouTube maana yake haiko nyimbo.
Okay, bwana. Sasa MD Boy, vijana wetu wanasema hivi, kama utawaruhusu na mimi pia nauliza kama utaturuhusu tufanye kipindi vendredi ambayo anakuja ama jeudi, kwamba ukue studio nao pia wawe studio, tufanye discussion kidogo tu.
Ndio. Haina shida, haina shida. Mimi niko free kuongea.
Ah, poa sana. Yaani mimi na contact nyinyi wote, alafu tunapanga siku tunafanya kipindi.
Matatizo hamna kaka.
Safi sana. Bwana, tunashukuru kwa time yako kaka yangu.
Asante sana.
Yeah. Okay. Bwana, mimi naona kwamba muda umeshakimbia. Sema ingepatikana mapema tungeongea sana.
Kweli.
Umemsikia?
Nimemsikia ila sijamuelewa.